Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Limei Online TV, jukumu letu ni kukupatia taarifa mbalimbali za michezo ambazo zinaendelea ulimwenguni kote, Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, Afrika kwa ujumla pamoja na Ulaya kwa ujumla. Leo hii tutaangaza mashindano ya AFCON ambayo yanaendelea nchini Ivory Coast, na moja kwa moja tutaanza kutizama mchezo ambao umetoka kuchezwa siku ya jana saa 2 kwa masaa ya Afrika Mashariki, Morocco dhidi ya Tanzania, timu ambayo imetoka kucheza nusu fainali ya kombe la dunia dhidi ya timu ambayo inaongoza ama imepata nafasi pekee kushiriki mashindano ya AFCON kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ambayo ni Tanzania aka Taifa Stars. Tanzania ambayo imepokea kichapo cha mabao 3-0 katika mchezo ambao pia Tanzania ilipata kadi nyekundu na kulazimika kubakia wachezaji 10 uwanjani. Nyota wa Shakhtar Donetsk Novatus Dismas alikula umeme na kwa lazimu Tanzania kuruhusu mabao mawili ambayo ilipelekea Tanzania kuondoka na alama 0 wakiwa wamefungwa mabao 3-0. Hii ni Limei Online TV, tutakupatia baadhi ya vitu ambavyo hukuwahi kuvijua wala hukuwahi kuvitazamia kwamba utakuja kuviona. Tanzania ambayo haijawahi kumfunga Morocco, mchezo wa mwisho ulichezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, na Tanzania kuondoka tena wakiwa wamefungwa mabao 2-0. Tena Novatus Dismas alipata kadi nyekundu katika mchezo huo. Kadi nyekundu back to back kwenye mchezo dhidi ya Morocco. Je, ni kitu gani ambacho hakiko sawa ama kuna kitu ambacho hakiendi sawa? Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kutana on alama ya notification ili kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.